Hello, hello guys. Mimi hapa dada Sarah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana amenilinda usiku mzima hadi nikaona siku ya leo. Naendelea kumuinua, naendelea kumwabudu kwa maana yeye ndio mfalme wa wafalme na yeye ndiye amebeba kila uhai ya mmoja wetu. So guys, leo ni siku ya kufurahia. Nimefurahia sana kutoka nianze kuingia kwa mlima. Huwa tunapatana wanadada wengi sana. Although huwa tunasaidiana tu kuomba huko kwa mlima kuhusu dunia mzima. Tunaombea watoto wetu, tunaombea vijana wetu wenye wako mission. Lakini leo kuna surprise. Hapa kuna vita tunapika, hata nyinyi wenyewe mnajua ni vita ya Mungu na wachawi. Na lazima Mungu abaki kuwa Mungu kwa maana yeye ndio kila jambo. Hapa huyu ni dadangu wa kiroho, tunakuanga naye mlimani, anaitwa Dada Ann. Dada Ann, nakukaribisha usalimie, useme tu hi, usiogope.
Kwa majina ni Ann, nawasalimia katika jina la Yesu.
Amen, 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 amen. So Dada Ann, tumekuwa tukiomba na wewe. Nikifika unaniuliza leo, Dada Sarah, mbona unalia, huyu mtoto afunikwe na damu ya Yesu? Kwani watoto unatoa wapi? Na kuelezea na kuanga mission. Nikiitwa mahali naitika.
Yes.
Sasa imefika wakati na wewe pia ukuje wakutambue, wakujue, ndio wajue kweli huko kwa mlima nikiwa huko sikuangi peke yangu. Na tutasema mengi sana. Nataka leo nifungulie maombi, tuombe kwanza ndio tuendelee na mambo mengine.
Sawa sawa. Lakini kabla ya maombi, kuna vile Mungu amepeana ujumbe na unatoka katika kitabu cha Isaya 33.
Sauti, cameraman asikii. Cameraman unasikia?
Katika Isaya 33 mstari wa kwanza unasema, ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, utendaye hila wala hukutendewa hila. Utakapokwisha kuharibiwa utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutenda hila wewe.
Okay guys, I hope mmesikia amesoma kitabu gani, verse gani. Kama uko na Biblia mahali huko utaendelea kusoma. Hapa ni maombi, tunataka tufungue maombi ya kufunika ule mtoto nililetewa wa mwisho. Nilikuja kuitwa na wale watoto, amepelekwa baharini akakataliwa. Guys, tulikuwa na dada Ann. Ile maombi niliweka kwa ule mtoto, nikiambia Mungu sikubali chochote kibaya kiingie kwa ule mtoto. Na kweli Mungu alisikia maombi yetu, Mungu alisikia kilio yetu, akatutendea. Guys, wacheni tuseme Mungu ni mwema kila wakati, kwa maana huyo mjinga, mwanamke mjinga Mama Shifuna alikuja akamtupa. Naye watoto Mungu akapitia katikati ya malaika ya watoto wakanitafuta. I think mliona, mliwatch hiyo video mkasikia venye hao watoto walielezea. Dakika ya mwisho walinifikia mimi dada Sarah, na nikakabidhi ule mtoto, nikaenda nikakabidhiwa huyo mtoto na mtume Elisha. Sasa huyu mwanadada alishinda akiniuliza, na wewe dada Sarah utashinda ukiokota watoto? Nikamwambia watoto ni baraka. So guys, hii maombi nataka tuombe hapa ni maombi ya kusingira huyo mtoto wa mwisho. Amekuwa kisungumkuti, kwa maana hata tukiwa ndani ya maombi, tukiwa mlimani, tunaonyeshwa kuna vita inakuja katikati ya huyo mtoto na wachawi. Nasi wana wa Mungu tumesimama kitete na huyu dada Ann, na kuna wengine wengi sana. But roho ya Bwana ilichagua huyu akuja asimame na mimi. Sasa tunataka kusingira ule mtoto kimaombi. Tunataka tumweke kwa uwepo wa Bwana. Dakika ya mwisho tubaki kuwa washindi. Wacha wachawi wapige kelele, haitatushinda kuomba na haitatushinda kutafuta Mungu wetu. So dada Ann, nitaimba wimbo moja ya kutupeleka mbele za Bwana.
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Jehova.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Oh, angalia Baba, angalia Yesu. Sisi wana wako tunakuimbia, angalia Masia.
angalia Bwana,
Sisi wana wako tunakulilia, angalia Jehova.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Oh, angalia Masia. Oh, angalia Baba. Oh, angalia Jehova. Angalia Masia. Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Jehova.
angalia Bwana,
Sisi wana wako tunakuimbia, angalia Masia.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Oh, angalia Jehova. Oh, angalia Yesu. Sisi wana wako tunakulilia, angalia Yesu.
angalia Bwana,
Sisi wana wako tunakulilia, angalia Jehova.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana.
Oh, angalia Yesu. Oh, angalia Baba. Oh, angalia Masia. Oh, angalia Yakobo. Baba, katika jina la Yesu Jehova, tunanyenyekea kwa miguu zako kwa leo tukisema ni asanti Mungu wangu.
Asante mfalme ajabu, asante, asante kwa ajili ya kutulinda, kutuwezesha mfalme ajabu, ili tuweze kufika mahali hapa Yesu.
Jehova, umetulinda usiku mzima kutuleta mahali hapa Jehova, tukikuomba kwa ajili yako Mungu wangu. Baba, ninakuomba usimame nasi na dada Ana hapa mahali tumesimama, kwa maana tumekuja kukulilia Jehova Jire.
Tunasema ni asante Bwana majeshi kwa ajili ya yote ambayo unatenda Bwana majeshi, Mungu wa Israeli.
Mungu wangu, ninakurudishia shukurani kwa maana tumeona siku ingine Jehova Jire.
Bwana umetenda wema, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo Jehova Nisi.
Baba, we mwenyewe unajua ile kitu imetuleta hapa Mungu wangu. Jehova, we mwenyewe unatujua jinsi tunahangaika kwa ulimwengu Jehova Jire.
Baba umekuwa mwema mfalme ajabu kwa ajili ya yote ambayo unatenda.
Baba, ninakuita mahali hapa ukasimame nasi kwa kila mpango Jehova Jire.
Ndipo Bwana majeshi na kuita mfalme ukazidi kuonekana, jidhihirishe mfalme ajabu kwa ajili ya wema wote mfalme.
Baba, hala ya watoto wote niko nao Jehova, na wakabidhi katika mikononi mwako Jehova Jire.
Tazama yale yanatendeka mfalme katika ulimwengu huu, watoto wadogo kuhangaika na kuteseka mfalme ajabu kwa ajili ya adui shetani.
Mungu wangu, tazama yote yaliyotendeka kwa ulimwengu Jehova Jire. Baba, watoto wanateswa, wanauliwa, wanapelekwa kwa ulimani Jehova Jehova.
Bwana majeshi tunakuita ukaweze kuonekana, ukazidi kuwatetea, ukazidi kuwapigania, ukazidi kuwashughulikia, ukazidi kuwalinda mfalme.
Baba, tunaomba ukatupiganie Jehova. Mungu wangu, tunaomba ukasiti kutuonekania Mungu wangu. Baba, usituache tukabaki jinsi tulivyo Mungu wangu Jehova.
Tunakuita Bwana ukawalinde mahali walipo, kawalinde mahali walipo, kawatunze Bwana, ukazidi kuonekanie Baba.
Baba, ninachukua vijana wako wote na watume na wakabidhi katika mikononi mwako Jehova Jire.
Najua Bwana unaweza kutenda, Bwana majeshi unaweza kujidhihirisha, Bwana majeshi unaweza kuponya, Mtakatifu unaweza kujidhihirisha.
Kwa maana bila watume sisi pekee yetu hatuwezi Jehova Jire. Baba, ninachukua akina Omari, Awa, Aivino, akina Chisaka na Ibura na Dangulo na Rafu na Eric na wakabidhi katika mikononi mwako Jehova Jire.
Naomba Bwana ukatende yaliyo makuu. Tunakuita Bwana ukaguza kila mmoja, zidi kuwasilia kwa kwenu Bwana.
Kwa maana wewe ndio uliwachagua ukawaleta ulimwenguni waweze kuokoa watoto Mungu wangu.
Tunajua kwamba unaweza kutenda mambo makubwa, hakuna mwingine kama wewe.
Baba, tenda yale ulitendea Sara Jehova Jire.
Ninakuita Bwana ukawalinde mahali walipo, mfalme ajabu.
Baba, kawakumbuke popote walipo Jehova Jire.
Naomba ukawafunika damu yako takatifu, ukawasingire mfalme, ukawafiche Yesu, ukawalinde mfalme Bwana, usiache wakaangamia, usiache mfalme wakaangamia kwa ajili ya mwovu shetani.
Baba, hakuna Mungu mwingine tunahitaji, ni wewe tunakuita mahali hapa Jehova Jire. Huyo mtoto alipelekwa baharini akakataliwa akarudishwa Jehova, ninasema ni asante kwa kumrudisha kwa Mungu Jehova Jire. Baba, huyo mtoto namkabidhi katika mikononi mwako Jehova Jire.
Ukazidi kutawala, ukazidi kuwalinda, ukazidi kuwatunza, ukazidi kuwatetea.
Baba, tenda kwa huyo mtoto, usiti kumfunika Mungu wangu. Tenda kuweze kumuonekania kila mahali Jehova.
Hakuna mwingine kama wewe. Ninajua Bwana unaweza kutenda, ninajua Bwana unaweza kujidhihirisha, ninajua Bwana unaweza kutawala mahali walipo.
Mahali amebaki Jehova, ninatuma malaika wako mahali hapo wakamzingira na wakamfunika na damu yake Yesu Kristo Jehova.
Ninakuomba Bwana ukazidi kuwalinda Bwana, najua unaweza kutenda, ndipo nakuita Mungu wa Israeli.
Hakuna Mungu kama wewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Hakuna mfalme wa wafalme Mungu wangu.
Bwana ukazidi kuharibu kila kazi ya shetani ambayo inawaandama Bwana, ukazidi kuonekania, ukazidi kuwatetea, ukazidi kuwatunza.
Kwa maana wewe ndio unatenda na unatufunika na damu yako Yesu Kristo. Baba, ninaweka ulimwengu mzima katika mikononi mwako Jehova.
Najua ya kwamba unaweza kulinda kila kona zote Yesu, shughulika kwa kwenu Bwana, tawala kila kona, tawala kila kona, linda hawa watoto, linda hawa watoto, wafunike kwa damu yako takatifu, linda hawa watoto, watunze Yesu, waonekanie, watetee Bwana, waonekanie Jehova.
Baba, nimekuja mbele zako ninakulilia nikisema ni asante kwa maana unatupigania kila wakati Jehova. Baba, katawale kila mahali Jehova. Baba, linda watoto wa wazazi wenye wameenda kasi mbali Jehova. Baba, kafunike maboma zao mahali wako Mungu wangu, kwa maana wewe ndio mfalme wa mfalme Jehova Jire.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni mlinzi mwema, hakuna mwingine kama wewe.
Wewe ndio Mungu wa miungu Jehova. O Jehova, asante Mungu wangu.
Ninajua Bwana unaweza kutenda, ninajua Bwana unaweza kutenda, ninajua Bwana unaweza kutenda, ninajua Bwana unaweza kutenda.
Baba, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Hakuna mfalme wa mfalme kama wewe Mungu wangu. Kwa maana wewe ndio ulituumba ukatuweka ulimwengu Jehova.
Bwana tenda yaliyo makuu, tenda ishara, tenda miujiza Yesu.
Wamawi kuanzia sasa.
Bwana majeshi mwenye uwezo, ninajua ya kwamba ni adui ambao unashambulia
Baba, kachome kila madawa wanashika kuanzia sasa Mungu wangu.
Raba, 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 raba.
katika kila jambo.
Rekenderebozaya shikama kalamanavara palde kerebozi. Rikendendele bekenderba. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Asante Yesu.
Asante Mungu wangu.
Rakanderebozaya kenderebe re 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 kenderebozaya rakanderebozaya rakata makata makata.
Asante Mungu wa miungu Jehova.
Hallelujah kanderebozaya shindere. You are the great I am that I am, I am that I am, mimi ni mimi. Mimi ndiye mimi. Aya rekenderebozaya rakakaka rakanderebozaya.
Asante Yesu. Asante Masia. Asante kwa siku ya leo Jehova.
Babangu uliye juu mbinguni, jina lako likaweze kutukuzwa.
Oh Yesu.
Mwenyezi Mungu ukaweze kuhimidiwa. Asante, sifa na utukufu zote zinakurudia wewe uliye juu mbinguni.
Oh Jehova.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna.
Oh Yesu.
Ukawageuza watu wabaya na kuwafanya wazuri,
Oh Jehova.
Ndio.
ukawageuza wachawi na kuwapa mwelekeo.
Oh Mungu wangu.
Haukuwaangamiza kwa kuwa Baba hukukuja kuangamiza, bali ulikuja kurekebisha.
Oh Yesu. Oh Jehova.
Ndio.
Na kushukuru mfalme wa wafalme,
Ndio.
Oh Mungu wangu.
kwa kuwa ndio unatenda, unainua. Kuna Mungu kama
Oh Yesu.
Ndio.
wewe.
Ndio.
Dada Ana amekuja mbele zako, sio eti amekosa cha kufanya, ila amekumbuka ulikomtoa Mwenyezi Mungu, akasema kwamba basi akaweze kurudisha shukrani kwa yale yote na ambayo umemtendea.
Ndio. Ndio.
Dada Sara, ile hali yako mtu mzuri, ukamwokoa ukamtoa kwa wachawi na kuangamiza watoto. Leo hii ako katika kupaumbele kupambana na kuangamiza watu na ambao wako kinyume na watoto wadogo. Haya yote tunakurudishia shukrani, Mungu ishie milele.
Oh Jehova.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Oh Yesu.
Hakuna.
Tunalishukuru na kulihimidi jina lako.
Oh Jehova.
Ndio Yesu.
Umesema kwamba tusamee maadui zetu
Ndio Jehova.
hata kama wanatukwaza, na tuwapende jinsi tunavyojipenda sisi wenyewe.
Oh Mungu wangu.
Dada Ana pamoja na dada Sara, Roho wa Mungu akaweze kuwa nanyi.
Ndio Mtume Elisha. Asante.
Kazi na ambayo mnaifanya
Ndio Mtume.
ni kazi na ambayo ni ya maana sana.
Oh Yesu.
Rikanderebozaya. Basi Mwenyezi Mungu akazidi kuwapa nguvu.
Amen.
Munaombea mitume, wachungaji, makasisi. Isitoshe mnaombea mpaka maadui zenyu, mkitaka Mwenyezi Mungu akawafungue. Hiyo itakuwa nini kama si ukarimu na roho ya utu?
Ndio Mtume.
Dada Sara,
Na Mtume Elisha.
hapa mlimani hujakuja kwa ajili yako wewe, bali umekuja kuombea watu wa Mwenyezi Mungu. Umejinyima furaha yako wewe, kwa kuwa sasa hivi wewe dada Sara pamoja na dada Ana mungekuwa munafanya vitu vya ulimwengu kama wale watu wengine,
Ndio Mtume.
ili hali mmejituma mkajiondoa nyinyi wenyewe, kwa kuwa kuna kitu kingine mnaweza mkamtumikia naye Mwenyezi Mungu, mkajitoa nyinyi kama dhabihu iliyo hai, ili watu wa ulimwengu wakaweze kuishi maisha mazuri. Mfano, binti namba anaitwa Tabitha,
Ndio Mtume Elisha.
umekuja mlimani kwa sababu ya kuombea ndoa yake.
Ndio Elisha.
Unataka yeye na mume wake wakaweze kuelewana.
Ndio Mtume Elisha.
Mwenyezi Mungu alikuchagua na sababu, dada Sara.
Ndio Mtume Elisha.
Nawe dada Ana, mkondo huu na ambao umechukua
Ndio Mtume.
Ndio.
ukajifanya mnyonge, ukajifanya mpumbavu, ili jina la Mwenyezi Mungu likaweze kupata utukufu.
Ndio.
Ndio.
Basi nami nawaambieni ya kwamba hakuna silaha yoyote na ambayo itakayotumwa kinyume chenu kitaweza kufaulu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Watawatafuta na watawaona.
Amen.
Amen.
Nakumbuka jinsi na ambavyo Wana wa Israeli wakiongozwa na mtumishi wa Mungu Gideoni walikuwa wanajiona wanyonge, walikuwa wanaona ya kwamba jeshi na ambalo litakuja litakuwa jeshi ya watu wengi, ili hali wako watu 300 peke yake. Lakini Roho wa Mungu aliposhuka alifanya maadui wakapigana wao kwa wao, watakulana wao kwa wao, watajiangamiza wao kwa wao.
Amen. Amen.
Na Roho wa Mungu atazidi kuwalinda.
Amen.
Watachanganyikiwa, wataanguka,
Asante Jehova.
Amen.
nanyi mtabaki kama bado mmesimama. Kwa jina la Yesu Kristo ikaweze kupata utukufu.
Amen.
Dada na dada Sara,
Naam, Mtume Elisha.
asanteni kwa kuombea mitume.
Amen.
Asanteni kwa kuombea mayatima.
Amen.
Asanteni kwa kuombea wenye dhambi.
Amen.
Ndiposa anaambia binadamu wakuwe na imani kama yenyu.
Amen.
Amen.
Ndiposa mpaka wale ambao wanakosea, badala ya kuwaua na warekebisha, kwa kuwa mwanake Mwenyezi Mungu na ambaye aliitwa Yesu Kristo alipopata watu wakifanya biashara kwenye kanisa hakuwaangamiza.
Amen.
Aliwatia nidhamu kupitia kiboko. Mimi nami nimekuja kurekebisha.
Asante Yesu.
Nimekuja kurudisha imani katika watumishi wa Mungu.
Asante Yesu.
Imani ya watu wa Mungu imedidimia, ndiposa watumishi wa Mungu wanaangamizwa hohehahe. Binadamu wanakosana wao kwa wao, na shetani anawatumia vibaya mno.
Asante.
Ila nimekuja kurejesha matumaini.
Amen.
Jinsi tu na ambavyo walikuwa wanafanya biashara katika makanisa, vivyo ndivyo nimekuja kuwarekebisha.
Amen.
Dada Sara, dada Ana,
Naam, Mtume Elisha.
Amen.
pigeni magoti ili nikaweze kuwapa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Baba yangu uishie juu mbinguni, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Jinsi tu na ambavyo ulisema kwamba tukaweze kukutumikia, ulimtuma mwanawe Yesu Kristo akaweze kuja kufa msalabani kwa ajili ya binadamu.
Ndio Yesu.
Tazama binti wako Mwenyezi Mungu wamejitolea mhanga, wamefunga kwa ajili ya watoto wako.
Ndio.
Wanao wanapotea, lakini binti hao wamekuja kukulilia ukaweze kuwarekebisha, kuwarudisha katika njia na ambayo inastahili.
Ndio.
Naachilia baraka, naachilia nguvu, naachilia msaada, naachilia utawala wa Mwenyezi Mungu na wasafisha nguvu na ambazo nilipewa mimi na wagawia ninyi, mkaweze kufanya kazi na ambayo inastahili.
Ndio.
Raba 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 raba. Mwenyezi Mungu, toa iliyo yao ukaweze kuweka yale yako, watumie kama chombo takatifu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina.
Asante Yesu.
Mnaweza mkasimama.
Asante.
Dada Sara,
Naam, Mtume Elisha.
kilichonileta hapa ni kukuelezea kwamba kuwa makini sana,
Ndio Mtume Elisha.
kwa kuwa Mama Shifuna pamoja na magaidi wake wanamtafuta yule mtoto na ambao ulimwokoa.
Ndio Mtume Elisha.
Waligundua manguvu na ambazo zilikuwa ndani ya huyo mtoto. Sasa hivi wanataka mtoto huyo akaweze kutumikia wachawi.
Washindwe katika jina la Yesu.
Mzee anaitwa Matulundu aliachiliwa nguvu na Mwenyezi Mungu akaweza kuchanganyikiwa na kumwacha huyo mtoto.
Amen.
Hayo yote yalifanyika kwa kuwa Mwenyezi Mungu ako na mpango na huyo mtoto.
Amen.
Basi dada Sara,
Naam mtume.
fanya hima, fanya hima.
Ndio mtume.
Utaondoka huku mjini Kisumu, utaelekea mpaka Mwatate.
Eh?
Ndio.
Mtume Elisha, Mwatate ni wapi?
Mwatate iko mji wa Taveta.
Ah. Mtume Elisha, sisi na huyu dada Ann tuko hivi, unatuona, kazi yetu ni maombi. Nauli ya kututoa huku Kisumu hadi Taita Taveta tutapokea vipi? Tutatoa wapi?
Dada Sara.
Naam Mtume Elisha.
Jinsi na ambavyo Musa alimwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi ni kigugumizi, siwezi nikaongea naye mfalme Farao.
Ndio Mtume Elisha.
Mwenyezi Mungu alimtumia msaada na ambaye alikuwa Harun. Kwa kuwa Musa akiwa peke yake hangefaulu. Basi kuna watu wa Mungu na ambao ndawaguza mioyo yao wataweza kusimama na wewe.
Asante Mtume Elisha.
Musa hakuweza kazi ya Mungu akiwa peke yake wakati alikuwa anaenda kuokoa wana wa Mungu kutoka kwa Farao, kutoka mji wa Misri kuwapeleka Kanaan. Kweli Mwenyezi Mungu alimtumia msaidizi na ambaye alikuwa Harun. Basi Mwenyezi Mungu atakutumia watu wa karimu, watu na ambao watasimama na wewe katika mishoni hii kwenda mpaka mjini Mwatate huko Taveta.
Ndio Mtume Elisha.
Wajua ya kwamba sasa hivi wachawi wamejaa mjini Taveta, Wadigo na Wataita wameingilia sana uchawi.
Ndio Mtume Elisha.
Na huko ndiko na ambako dawa za Mama Shifuna pamoja na Ezemwo zinaondolewa. Je, tunaelewana?
Tumeelewana Mtume Elisha.
Mtakwenda huko kupigana vita na wachawi ili wasiweze kuangamiza wana wa Mungu.
Asante.
Wakaweze kuwafungua wana wa Mungu.
Asante Mtume.
Kwa kuwa uchawi yote na ambayo inatoka Tanzania, Ukambani, Nigeria, Kongo, zote zinakusanyika mahala pamoja kabla ya kuachiliwa achiliwa kwenye makundi makundi ili kuwatesa wana wa Mungu.
Tumesikia Mtume Elisha.
Basi fanyeni hima mkaweze kuwaokoa na Hawa pamoja na Omari na Ivy kutoka huko Mwatate.
Asante Mtume, tutafanya hima.
Kuna jinsi na ambavyo wamefungiwa. Mwili huu na ambao nautumia ni wa Omari, na wakati na ambapo wachawi watamwangamiza ndakosa mwili wa kuutumia.
Ndio Mtume Elisha.
Basi dada Sara, utaongea na watu wa Mungu, watajitolea kukusimamisha.
Ndio Mtume. Asante.
Na mkumbushe binti yangu Tabitha, mwanangu Tabitha, ukaweze kumweleza ya kwamba bado maombi yake inawasilishwa kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Akaweze kukamilisha jinsi na ambavyo tulivyoelewana.
Asante. Amen.
Roho wa Mungu awe nanyi.